Ishara tano mwanamke anakutega ili uweze kumla mzigo au uweze kumnyandua. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna ishara tano mwanamke akizionyesha kwako, basi fahamu kabisa kwamba unatakiwa uweze kujiongeza kuweza kumla, kwa sababu anakuwa ana hisia za kuweza kukatwa nyege ambazo atakuwa nazo. Na ni vizuri zaidi kufahamu kwamba ikiwa pia sio mke wa mtu ndo umle, kwa sababu unaweza ukamla mwanamke wa mtu ni jambo bali kakutokea. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufahamu kwamba usiwe na mazoea na mke wa mtu, lakini kama ni demu na akaonyesha hizi ishara, basi anakuwa yupo katika hali ya kujiegesha ili uweze kumla. Kwa hiyo kama mimi kwa upande wangu mimi nakula kwa sababu mwanamke kwa ajili akiwa na hamu lazima umkate, lazima umkate kitumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu kuna ishara tano ambazo mwanamke akizionyesha basi anadhihirisha kwamba unatakiwa uweze kumla. Ishara ya kwanza ni ishara ya kukupapasa akiwa anachekacheka. Unaona mwanamke anakupapasa akiwa anachekacheka. Hii pia ni mojawapo ya ishara ya kwanza ambayo inathibitisha kwamba mwanamke anataka umle. Na pia ishara ya pili ni ishara ya kung'ata kucha akiwa anakurembulia. Hii ni ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanamke anataka kuliwa na wewe. Na pia ishara ya tatu ni ishara ya kukushika mkono alafu akawa anauburuzisha kimaaba. Mkono wako anauburuzisha kimaaba alafu anajishikashika sehemu tofauti tofauti kupitia mkono wako. Fahamu kabisa kwamba hii ni ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanamke anataka kukunwa na wewe. Na pia ishara ya nne ni ishara ya kushindwa kuongea maneno yanayoeleweka mdomoni kwake kama vile ana mate mengi. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke ana hamu ya kukwanguliwa na wewe. Na pia ishara ya mwisho kabisa ni ishara ya mwanamke kukukumbatia huku roho yake ikiwa inadunda kwa nguvu ti ti ti. Yaani fahamu kabisa kwamba hii ni ishara ambayo inathibitisha kwamba huyo mwanamke anahitaji kuanguliwa na wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kufahamu hilo. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.